Kwa nini Manchester City inadidimia? City ina kibarua kigumu kama wanataka kuepuka michezo ya mikondo miwili mwezi Februari ili kuingia katika orodha ya timu 16. Itawabidi wamalize katika nafasi ya 8 bora ili kupata kibali cha kuingia moja kwa moja katika hatua ya muondoano, lakini wakae nafasi ya 15 baada ya mechi ya Jumanne. Ingawa wanaweza kushuka hata chini baada ya mechi za Jumatano. City inasubiri kucheza na timu mbili ambazo zina safu nzuri kama vile Juventus tarehe 11 Disemba na Paris Saint-Germain tarehe 22 mwezi Januari kabla ya kualika Brugge tarehe 29 Januari mwaka ujao. Guardiola amesema, namnukuu akisema, "Kwa sasa siko tayari kufikiria kuhusu hayo, haja ya kushinda michuano mitatu ya mwisho ili kuwa katika nafasi ya 8 bora. Tunapaswa kujiandaa vyema kwa mchuano ujao. Iwapo tutashindwa kushinda michuano itakuwa vigumu kwetu." Kocha wa mabingwa wa EPL Manchester City Pep Guardiola amesema kwamba hakuwa na nia ya kumuudhi mtu yoyote kufuatia matamshi aliyotoa, akieleza alama alizokuwa nazo usoni baada ya mechi ya UCL dhidi ya Feyenoord siku ya Jumanne, akisema kuwa anatambua kuna watu wengi wanaokumbwa na matatizo ya afya ya akili na hangetaka mtu yoyote adhurike kwa sasa. Liverpool inaongoza na jedwali la EPL ikiwa na alama 31 huku City ikiwa ya pili kwa alama 23. Je, Manchester City itaweza kutamba tena? Ikiwa timu inayoongozwa na Arne Slot tayari iko kifua mbele kwa pointi 8, pengo linaweza kuwa pointi 11 ifikapo mwishoni mwa wikendi ijayo. Ni mara moja tu ambapo timu imekuwa na uongozi mkubwa zaidi baada ya michezo 12, Manchester United mwaka 1993 hadi 94 ambao walishindwa ubingwa. Kompyuta ya kisayansi ya Opta bado inaipa Manchester City asilimia 22.2 ya kutetea ubingwa wao. Alipoulizwa moja kwa moja kama pointi 11 zitakuwa nyingi kupunguza, Guardiola alisema kwa uthabiti na mnukuu akisema, "Ndiyo, ni kweli, lakini hatufikirii kushinda au kupoteza ubingwa. Hatupo katika hali ya kufikiria kuhusu kile kitakachotokea mwishoni mwa msimu. Ikiwa mwishowe hatushindi ni kwa sababu hatustahili. Sasa unaelewa jinsi ilivyokuwa vigumu kile tulichokifanya." Hata hivyo, Manchester City wanajitahidi kukabiliana na kumkosa Rodri, kiungo bora wa ulinzi duniani na mshindi wa Ballon d'Or. Mimi ni Kuruthum Said.